Na soko ni muhimu sababu mbili. Namba ya kwanza, wakulima wetu wakilima shambani, kama hakuna soko ya kupeleka hiyo mazao yao, watakwama na hiyo mazao yao. Ni kweli ama si kweli? Jambo la pili, kama hakuna mahali pazuri pa kuuzia, pia wafanyabiashara wetu watakwama. Na ndio sababu hiyo Kenya mzima tumesema tunaweka mpango wa kujenga masoko, na ndio sababu nyinyi watu wa hapa Mara, watu wa Chogoria, hii soko hapa tunawajengea na milioni 112 kutengeneza hii soko, ndio wakulima wenu wa hapa na wafanyabiashara kina mama mboga wakuje wafanye biashara yao hapa kwa hii soko. Hapo ndani tutaweka storage, pale ndani tutaweka cold room, pale ndani tutakuwa na mahali ya kuuza, pale ndani iko ICT hub, pale ndani iko social hall, pale ndani iko crusher. Hata wewe mama ukiwa na mtoto mdogo tutakupatia room hapo, unanyonyesha mtoto na unaendelea kwa kuendesha biashara yako. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Si ndio? Kwani mama akiwa na mtoto iko makosa? Si akuje hapa sokoni na mtoto wake? Tumetengeneza karoom hapo ndani. Mama anaenda hapo ananyonyesha mtoto, anamalizana, anakuja anaendelea na biashara. Si ndio? Na hata nyinyi wazee mpunguze maneno kidogo, ndio wama wapate nafasi ya kufanya kazi nyingine. Ama namna gani jameni? Si tunasonga tukisonga? So hii soko yenu hapa, huyu baba yao ameshinda kwa ofisi yangu akinisumbua, akisema hii soko ijengwe, si ndio? Na mimi nimetoa amri kwa waziri wangu Alice Wahome, hii soko ndani ya miezi 3 iwe imekamilika, au wafanyabiashara wanataka kuendelea na biashara yao kule. Watu wa Mara mko tayari? Na nikimaliza hii soko na handover kwa Muthomi Njuki aendelee kupanga wafanyabiashara kule ndani. Tulisema mama mboga afanye kazi mahali kuna maji, kuna usafi, kuna storage, kuna cold room na kuna mambo ya hygiene. Tumekubaliana jameni?